Kwamba tulichowaitia moja ni kuitangaza siku rasmi ya ndoa, vituko vya ndoa, matatizo ya ndoa yanaenda kutatuliwa siku ya tarehe 26 mwezi wa 7 pale Mlimani City. Na mbele yenu niko mimi CEO wa 7 Media, lakini pia niko na mkurugenzi kutoka Magic Builders International Mr. Balongo, ambao wao ndio wadhamini wakuu wa siku ya tarehe 26, tunasema 7 Comedy Ndoa Edition. Nataka niwahakikishie kwamba tumejikita katika kutoa huduma ya uchekeshaji, huduma ya burudani kutoka 7 Media katika kitu kinaitwa 7 Event ambayo ipo ndani ya 7 Media, tukishirikiana na kampuni ya Magic Builders International ambao wao ni wasambazaji wa vifaa vya ujenzi pamoja na puti bora kabisa ya White Skim Wall Put ikiambatana na gypsum board ambayo inaitwa Magic Gypsum Board ambayo ni bora kuliko zingine zote ambazo tumewahi kuziona katika nchi yetu ya Tanzania. Wao wamesema sisi tutaenda sambamba na 7 Media, bila kusahau baba yangu mlezi, mzee wangu Diamond Platnumz Lukuga, ambaye yeye ametupa mic ya Wasafi na amesema Wasafi TV, Wasafi FM wataenda na sisi moja kwa moja kuhakikisha siku ya tarehe 26 inakuwa siku bora na inakuwa ni siku ambayo watu wanaenda kupata burudani. Main character katika siku ya tarehe 26 sio wengine, ni wachekeshaji bora kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Pembeni yangu yupo mdogo wangu Said Said, lakini pia nchi yetu imebarikiwa mchekeshaji bora wa kike ambaye nchi nzima tumenyanyua mikono kwamba yeye amewaongoza wenzake, sio mwingine anaitwa Neila Sanga. Hawa Neila Nanga, Neila Manga, nishazoea Lina Sanga, Lina anaitwa Neila Manga. Kwa namna moja au nyingine, wao ndio wataenda kutuhadisia pale vituko na vurugu zilizopo ndani ya ndoa, huku tukicheka, tunapata burudani, huku tunajifunza. Lakini wapo wachekeshaji wenzao ambao ni wachekeshaji bora kabisa katika nchi yetu ya Tanzania, wamekubali kwamba Baba Levo, sisi tuko tayari kuwasapoti hawa hii siku yao tarehe 26, kuwasapoti kwa namna moja au nyingine, kuhakikisha watu wanapata burudani. So wengine tunaye mchekeshaji bora kabisa ambaye kwa miaka mingi amekuwa akifanya uchekeshaji na watu wanamkubali, sio mwingine anaitwa Dogo Pepe, na yeye atakuwa na mke wake. Dogo Pepe kwa yule pale. Dogo Pepe, umejipatia kimodo wewe. Lakini pia tutakuwa na mchekeshaji mwingine ambaye watu wote tunakubaliana kwamba katika mashindano yaliyopita ambayo ilikuwa ni tunatafuta wachekeshaji katika nchi yetu ya Tanzania, alipatikana mtu anaitwa Headmaster. Headmaster mdogo wangu kutoka Mwanza.
Mtu mwenye wake wawili.
Yeye amechukua wanawake wawili. Headmaster, tutakuwa naye Headmaster pia tarehe 26, lakini bila kusahau huyu Neila hasingeweza kwenda kama hana dada. Tunaye mchekeshaji wa kike ambaye ni dada yake na Neila, amekubali kuweka mikono wa baraka kwa mdogo wake siku ya tarehe 26, anaitwa Tina Rogat. Yeye leo kaolewa na yeye. Kaolewa na msemaji wa mchongo. Mtu wa maana kabisa. Bwana. Lakini tunaye mchekeshaji muongo kuliko wachekeshaji wote Tanzania. Au sio bwana? Hawakuitwa Konkara. Konkara na vile. Tunaye Konkara pia tutakuwa naye siku ya tarehe 26, bila kusahau, au sio bwana, mmoja kati ya waandishi wakubwa wa vituko na vichekesho anaitwa Mjeda, mchekeshaji mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Mjeda tuko naye hapa. Yes. Nadhani sijasahau katika wachekeshaji hao wengine ni wapambe nuksi. So hatuwezi kuwa tunatangaza kila kitu hapa. Lakini kiuhalisia siku ya tarehe 26 tunahitaji kuona Watanzania wakifika pale tukishirikiana na Magic Builders International Tunataka kuona Watanzania wakija pale kucheka, kufurahi, tukinywa, tukila kwa pamoja, huku tunapata burudani. Lakini je, itaenda hivi hivi? Hapana, haiwezi kwenda hivi hivi tu. Saidi Saidi anamuoa Neila, haiwezi kwenda hivi hivi. Mnataka kweli hivi hivi ndoa isiyo na burudani? Lazima burudani. Haya, upande wa burudani tutakuwa na mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya ambaye kwenye nchi yetu ya Tanzania tumekubaliana kwamba yeye ni mmoja kati ya mtu aliyetutabiria siku njema ya mbeleni katika mwaka huu, sio mwingine Dayo. Huu mwaka wa mikosi sijui nani nani ni mikosi ni kufosi. Ni mwaka wa kufosi, ni mwaka wa kufosi. Kwa hiyo ndugu yangu umefosi ndoa. Tutakuwa na Dayo pale, lakini bila kusahau tutakuwa na bwana mdogo ambaye kwa namna moja au nyingine anaimba miziki mizuri sana ya mapenzi, anajua ana sauti nzuri ya kubembeleza, wa kuitwa Lord Music. Lord Music tutakuwa naye tena tarehe 26. Kingine, msanii wa kike ambaye atasupport ndoa hii tarehe 26 ni msanii wa kuitwa Gachi. Sasa bwana Aisha yeye amekataa kwamba hayuko single. Mimi siko single na pesa salamu. Anasema kuna mstari wake mmoja anasema sijui, anasema sipitali. Wewe ndo sipitali jamani. Hivi sipitali ni nini? Tutakuwa pia na Gachi pale kwa ajili ya kutoa burudani. Lakini kabla sijampa tajiri yangu aongee kidogo, maana yeye ndo mtoa hela, Magic Builders International. Nadhani nitangaze kabisa ile surprise yetu. Tuitangaze moja kwa moja hapa, eh? Tumalize moja kwa moja. Haya. Je, ndoa itaenda hivi hivi bila kuwa na watu kutoka nchi za nje? Haiwezekani. Yes. Yes. Je, ndoa itaenda hivi hivi bila kuwa na support yoyote? Haiwezekani. Tutakuwa na support kutoka nchi ya Kenya, mtu ambaye atakuwa kama mchungaji kwa ajili ya kuhakikisha ndoa zote hizi zinafungwa pale Mlimani City. Mchekeshaji kutoka Churchill wa kuitwa Profesa Hamo. Yes, Profesa Hamo tutakuwa naye hapa Tanzania siku ya tarehe 26. Tutampokea tarehe 24. Waandishi wa habari nadhani tutakuwa wote pale airport. Tutampokea mchekeshaji namba 1 Kenya, anakuja Tanzania pia kwa ajili ya kutoa burudani, kuwachekesha Watanzania, lakini pia kutoa baraka kati ya mahusiano haya mawili ya Saidi Saidi na Neila Manga. Lakini pia yes, huyu hapa bwana Mwamba, huyu hapa bwana, naomba picha kidogo hapa bwana. Huyu hapa bwana Profesa Hamo tutakuwa naye siku ya tarehe 26. Si mbona kama umeinamisha mdogo wangu?
Amesema.
Nani?
Nani yuko hapa?
Umeona bana? Tutakuwa na Profesa Hamo kwa lengo la kutoa burudani. Profesa Hamo kutoka Kenya. Tutakuwa naye siku ya tarehe 26. Karibu sana my brother. Mungu ni mwema, tunakuhitaji. Watanzania wanahitaji kuona burudani kutoka kwako hapa, au sio bwana? Tutakuwa naye Profesa Hamo. So thank you very much. Nashukuru sana kampuni ya Magic Builders kwa mara nyingine kwa kuweza kutuwezesha kama 7 Media kusapoti yale yote ambayo tunayafanya kwa lengo la kuwapa burudani wa Tanzania. Wao wanauza vifaa vya ujenzi, lakini je, mtu anajenga acheki? Mtu anajenga asikizi mziki afurahi? Kujenga sio ugonjwa kama mtu anaumwa, hapana. Kujenga ni furaha. Wakati mnaendelea kujenga kwa vifaa bora na kutoka Magic Builders International, wao pia wanadhamini, wanasapoti vipaji vya vijana, wanadhamini vitu ambavyo vinawapa burudani wa Tanzania. Sifa ziende kwao. My big boss Balongo, Mungu akusaidie sana. Fikisha salamu zangu kwa my big boss Robert. Robert mtu wa maana sana, Mungu amsaidie sana. Lakini fikisha pia salamu zangu kwa mtu wa kuitwa Wile, au sio bwana, CEO wa Magic Builders International, Boss Wile, Mungu akufungulie mipaka. Sisi vijana wako tunapambana. Umeona vijana wote hawa wamepata riziki kupitia Magic Builders International. So we need to respect that. Tuna respect na tunashukuru sana. Baada ya kusema hayo, naomba nitoe nafasi kwa mdhamini, kama kuna lolote unataka kuongea, mawili matatu, and then nije nirudishe tena nguvu kwangu. Walichokisema Magic Builders wakati tunaenda tarehe 26, kila siku hii naomba watu wote mlikamate hili. Kila siku kampuni ya 7 Media wakishirikiana na Wasafi na Magic Builders International Tutakuwa tunaficha hela kwenye location tofauti katika nchi yetu ya Tanzania. Naomba nirudie, tutakuwa tunaficha zaidi ya 300,000 kila siku mitaani. Wewe unachotakiwa kujua ukalili mtaa wako, ujue mtaa wako. And then tutaficha hela. Tukificha kwenye nguzo fulani, wewe unatakiwa ujue kama ile ni nguzo fulani. Mkiokota pale, unatakiwa ili uweze kuapprove kama hii hela ni ya kwako, unatakiwa umefanya vitu viwili. Uwe umefollow page, Instagram page ya Magic Builders International, uwe umefollow page ya 7 Media na Wasafi Media. That's enough. Kila siku tutakuwa tunaficha 300,000. Zitafichwa Manzese, Masaki, wapi wapi. Wewe ukifollow page yetu utakuwa wa kwanza kujua hela tumeificha wapi. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa wewe kwenda kwenye ile location kwenda kuokota. Tutaficha 300,000. Tunaweza tukaficha 50,000 Masaki, 50,000 Manzese, 60,000 tukaificha Temeke na 40,000 nyingine tukaenda tukaificha Kimara. Kila siku tutakuwa tunaficha hela. Kwa ukiwa umefollow page zetu unakuwa ni rahisi kuweka notification kujua hii post inahusu location ambayo watu wameficha hela. Hiyo ni kutoka Magic Builders International. Lazima uwe umefollow page yao, lazima uwe unazijua bidhaa zao pia. Kwa hayo machache nikupe nafasi mkurugenzi uweze kuongea mawili matatu kabla sijawapa wanandoa. Saidi Saidi. Umejipolea kimodo bwana. Inahitaji masaa 6. Yaani moto ukae kwenye hilo bodi masaa 6 ndio itaungua. Sasa hiyo fire hawajafika kweli. Wanatokea wapi? Mwanza au? So kivyovyote vile Magic Builders International wamewekeza nguvu katika kuokoa fedha za Watanzania. Bila kuwasahau, ukiona hapa warembo, bibi harusi na warembo wengine pamoja na wamezao wamevaa mashela mazuri kutoka kwa kampuni inaitwa Wedding My Wedding, njoo mama yangu, njoo mama. My Wedding Resolution, Solution.
Solution.
Mtu wa maana kabisa, mwangalie mwenyewe ashaolewa. Mwana unaitwa
Tunaitwa My Wedding Solution, tuko Sinza Bamaga.
Mko Sinza Bamaga.
Ndio.
Na hawa ndio wadhamini wetu katika swala la mavazi. Kwa yoyote ambaye atataka kuja na mke wake Mlimani City siku ya tarehe 26, aje wamevaa shela. Mke amevaa shela na yeye suti. Tunaenda hapa, wao wako tayari kuwavalisha shela kwa gharama ndogo sana. Ili mradi muende pale muonekane katika muonekano, mkumbushane siku ya ndoa ilikuwaje. Kwa hiyo mna ruhusa. Hatuwapangilii mavazi siku ya tarehe 26, lakini tumewapa ruhusa yoyote ambaye anataka kuja amevaa shela. Wapo hapa My Wedding Solution ambao wako Bamaga. Mungu awajalie sana. Tiketi tayari tunaziita tiketi, lakini hizo ni kadi za harusi. Tayari zipo mtaani, lakini kupitia Nilipe app una uwezo wa kununua ukiwa nyumbani kwako. VIP, wale watu ambao wanataka kukaa mbele watalipa shilingi 50,000, lakini wale ambao ni regular wenzangu na mimi tutakaa kwa shilingi 25,000. Nenda Nilipe app kwa sababu tumeambiwa hii sherehe haihitaji kuzidi watu 1000. Kwa wakifika watu 1000 tutafunga mauzo ya tiketi. Kwa ili upate burudani ya Profesa Hamo kutoka Kenya, upate burudani ya Saidi Saidi pamoja na Neila pamoja na wachekeshaji wengine kama Headmaster, Dogo Pepe, Konkara, Mjeda, Tina Rogat, wote hawa ili upate burudani yao pamoja na wanamuziki Dayo, Road Music. Yani ni mfululu wa masaa 6 ya burudani peke yake. Utapata tiketi kupitia Nilipe app. Nenda haraka chukua tiketi yako Nilipe app. Lakini pia McJuice Sinza, Shishi Food, Kijitonyama, Alban Mega Store ambao wako City Mall, Lampard Electronics wako Kariakoo. Tiketi kote zipo. Wahi tiketi yako mapema ili upate nafasi ya kushiriki. Sasa niwape nafasi wadogo zangu, Neila pamoja na Saidi Saidi. Mmejiandaaje kwa ajili ya siku ya tarehe 26 Mlimani City? Tuanze na nani? Ladies first, cheki pua. Pua imekusambaa kama Baba Levo.